Lengo kubwa ya haya mafunzo ni kuwapitisha watumishi kwenye kanuni, taratibu na sheria mbalimbali za utumishi wa umma ili waweze kutimiza wajibu wao. Kwa mfano, watumishi wengi nakuta hivi sasa tulishapokea maagizo kutoka kwa Waziri Mkuu, lakini pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishaagiza siku nyingi kwamba tunatakiwa siku 2 tuwepo ofisini, lakini siku 3 tuwepo site kwa ajili ya kusimamia miradi mbalimbali, lakini pia kutembelea wadau mbalimbali wakiwemo wananchi wanaohitaji huduma mbalimbali. Sasa lengo la semina hii ni kuwakumbusha watumishi wa umma kwamba muda mwingi wautumie kuwahudumia wananchi pamoja na wadau mbalimbali, lakini pia wale wanaohusika na kuhudumia wananchi kama vile maafisa ugani, maafisa mifugo wafike kwa wananchi badala ya kusubiri sasa wananchi ndio wawafuate maofisini au kwingineko, kwa sababu mfumo wa utendaji umebadilika, na hasa tukizingatia dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameagiza muda mwingi tuutumie kuwahudumia wananchi sawasawa na ajira zetu, sawasawa na mikataba yetu, sawasawa na job description zetu. Kwa hiyo tunatumia jukwaa hili kuwakumbusha watumishi wajibu wao wanapokuwepo makazini.
Ni matumaini yangu kwamba baada ya hizi ziara tunazozifanya za kuwatembelea watumishi, kuwasikiliza na kuwapa maelekezo na kuwakumbusha wajibu wao, tunaamini itazaa matunda na tutapata tija zaidi katika utendaji wa kazi, kwa sababu mara nyingi mtumishi akishaajiriwa kwa mara ya kwanza akapelekwa kijijini, huwa wanajenga mazingira kana kwamba yani hakumbuki kwamba kuna mamlaka nyingine ziko juu na zinamfuatilia. Kwa hiyo kuja kwetu sisi tunadhani itakuwa na tija, kwa sababu tumewaelekeza mambo mengi, tumewaeleza haki zao kama watumishi, tumewakumbusha wajibu wao, kwa sababu hakuna wajibu, hakuna haki ambayo inakwenda bila wajibu. Kwa hiyo tumewaeleza serikali inatarajia nini kutoka kwao, lakini na wao watarajie nini kutoka kwa serikali. Lakini nipende tu kuchukua fursa hii kuishukuru serikali, hasa serikali hii ya awamu ya sita. Tumewaeleza kwamba namna ambavyo serikali imewajali watumishi, watu walikuwa wamekwama kupanda madaraja, sasa fedha zinakuja, madaraja wanapanda, tunawabadilishia miundo, tunawapa fursa za kwenda kusoma, japokuwa mahitaji ni makubwa kuliko uwezo wa halmashauri kibajeti, lakini pia huwezi kuchukua watumishi wote ukawapeleka shule alafu ukaacha vituo vya afya havina watumishi. Kwa hiyo tumeeleza kwamba wale ambao wana sifa kwenda shule na hawakubahatika waendelee kuomba katika kipindi kingine cha mwaka wa fedha unaokuja. Tutaendelea kuwaruhusu na kuwasapoti kadri ambavyo halmashauri itakuwa inapata uwezo, lakini pia wengine wanaporudi na wengine wanakwenda kusoma. Vinginevyo unaweza kujikuta tumepeleka wote shule alafu hakuna huduma, itakuwa tena sio hekima na busara. Asante.
Kwa mafunzo haya ambayo leo tumeyapata, kwa sisi yametusaidia sana sana pia kutukumbusha majukumu yetu ya kazi, lakini pia tujue haki zetu kama watumishi, lakini pia tujue kwamba hata wale watu ambao tunaenda kuwahudumia tunatakiwa tuwahudumie kwa weledi mzuri, lakini tuwe na maadili. Kitu kikubwa mimi naona ilikuwa ni kukumbushana, kwa sababu ni majukumu ambayo tunayafahamu, tumeyapokea vyema kwa sababu inatusaidia hata pale tuliposahau, basi tunakumbuka kwamba tunatakiwa kufanya kazi hivi kwa misingi ipi, lakini tujue pia katiba inasemaje. Naweza nikasema hivyo, tutarajie tu mabadiliko makubwa. Na hasa kama sisi sekta yetu huku ya afya, changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo tunategemea tuweze kubadilisha kama hivi tunaona kila siku labda mgongano wa lugha kati yetu na wateja, labda mtu anasema anakaa sana kituoni, lakini tunaamini kwa tulichoelekezwa tutabadilika sana, tutajitahidi kwa hali na mali, angalau tuwe tuna ushirikiano mzuri, tuwe tunatoa huduma vizuri kwa wateja wetu, lakini pia tunaomba Mungu atusaidie ili tuwe tunaendelea kufanya hivyo kwa weledi mzuri zaidi.
Lakini baada ya mafunzo haya ama semina hii, tunatarajia kupata mabadiliko chanya, hususan katika masuala ya kiutendaji, ya kiuongozi na pia watu kufuatilia majukumu yao, lakini pia kudai haki zao za msingi. Kwa mfano, Afisa utumishi hapa ametukumbusha haki na wajibu ambao inatakiwa tupate, lakini pia na wajibu ambao inatakiwa tufanye ili tupate haki zetu. Kwa hiyo kimsingi semina hii imeisha vizuri na tumeelewa kwa undani kabisa kama watumishi wa umma.